Mwetse ya Kibra, mwetse, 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 mwetse. Watu wa Kibra, tumetembea safari refu na nyinyi. Mimi nawapenda, nawadhamini. Kibra nina Walombo Tom, si mnajua hivyo? Vile rais anatuongezea madarasa, mimi nimeongezea watoto wetu chakula kwa shule. Kwa shule zetu watoto wanakula kila siku kwa shilingi ngapi? 5. Kwa shilingi ngapi? Na hiyo chapo wanasema leo wamekula hiyo chapo, wameenjoy. Mambo ambayo inatusumbua rais hapa, kuna mambo matatu manne. Ya kwanza, kwa muda mrefu tumekuwa na shida ya moto. Nimeleta magari yangu ya moto inakanga hapa kwa sub county, lakini kuna shamba hapa ambayo ilitumiwa na KURA wakati wa kujenga hii barabara. Ukinipatia hiyo shamba nitajenga fire station hapo, ili wakati kuna moto gari zitoke mbali. Kama hiyo itakuwa ngumu, unichongee kidogo hapa kwa DC, nijengee hapa tu, ili isikuwe mbali na wananchi. Ya pili, tumeshukuru kazi ya ukuta ya Kibra, ya Toi tulikuwa tunafanya design, tumeshafanya na wafanyikazi wa hapo, wafanyabiashara. Sasa umetupatia milioni 500 ya hiyo soko ya Toi. Tumpigie rais wetu makofi. Jambo la tatu, kiwanja ya Woodley Joseph Kang'ethe tumekuwa tunaendelea, turf imeshafika, uwanja imekuwa prepared, drainage imewekwa. Mimi nitaweka turf, unisaidie na mambo ya terraces na parking na changing rooms, ili wakuwe pia na stadium vile tulimaliza ile ya Dandora, vile tunafanya Kiumbuini Kangemi, vile tunafanya City Stadium, pia Woodley ikuwe na stadium ya kimataifa, stadium ya hali ya juu. Haitaitwa El Chapo Stadium, ni stadium. Soko ya Toi tulikubaliana hiyo soko itaitwa Raila Odinga Market. Hiyo ilipitishwa kwa County Assembly ya Nairobi, tayari walishapitisha iitwe Raila Odinga. Jambo ya Wanubi, jamii ya Wanubi na shamba ya Makina, Your Excellency, serikali ilifanya jambo la maana kutoa title deed ya 286 acres, lakini jambo ambayo imekuwa inawasumbua kwa miaka mingi ni mambo ya rates, na rates ambayo ilikuwa imekaa 86 million inaenda hadi 90 million shillings. Your Excellency, cabinet ya Nairobi iko na nguvu kuwasamehea hiyo milioni yote 86, tutawaletea certificate of remission of rates ya shamba ya Wanubi ya Makina ili wajue wako na shamba yao na ili tufanye vizuri. Tumesha gazette special planning area ya hapo. Ya mwisho kabisa, Your Excellency, Kibra oye! Si tuliona rais wetu William Ruto alisimama na baba Raila Amolo Odinga kwa hali na kwa mali. Raila Odinga akaenda nchi zote za Afrika akitafuta kiti ya AU. Biblia inasema binadamu hupanga, lakini Mungu anaamua, na Mwenyezi Mungu akaamua ya kwamba Kenya inahitaji baba kuliko Afrika. Juzi tumeona Raila Amolo Odinga, Right Honorable Prime Minister, na William Samoei Ruto wakisema watafanya kazi pamoja. Waendelee ama wasiendelee? Waendelee ama wasiendelee? Sisi tuko nyuma yenu kuunganisha Kenya. Nairobi hatujui mambo ya ukabila. Shida ya Mkikuyu ni sawa na shida ya Mjaluo, ni sawa na shida ya Mkisii, ya Msomali, ya Mnubi. We will remain united behind you and Baba Raila Amolo Odinga. Asante sana na Mungu awabariki Kibra.